Sijui ni nini hasa ambacho kimeweza kumkuta D Voice, lakini katika hiki ambacho kinaendelea ni dhahiri kuna jambo huenda likawa haliko sawa kabisa, kwa sababu masuala ya kifo, alafu unaangalia ni wakati ambao WCB iko kwenye piki ya ubora wake, ni record label ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. Kuna hiki ambacho D Voice kwa namna moja ama namna nyingine, naamini huenda kuna jambo haliko sawa. Nitakuwekea hapo uweze kumsikiliza D Voice kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na kifo chake. Of course jamaa ametabiri kwa upande wake na amesema imekuwa ni maombi yake kwa muda mrefu sana yeye kutaka kufa katika hicho kipindi ambacho yeye ameweza kukitabiri. Alikuwa anazungumza kwenye kipindi cha moja kipindi cha Wasafi Media alivyokuwa anafanyiwa interview, akazungumza hususan kuhusiana na kifo chake. Nataka nikuwekee clip yake hapo msikilize, alafu utakuja kuniambia kwamba unadhani labda kuna kitu ambacho hatukijui, maybe kinaweza kaa nyuma ya pazia kuhusiana na D Voice, ndio maana amezungumza hiki au vipi. Naomba nikukumbushe, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, alafu baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Msikilize D Voice hapa, alafu mimi narejea kwa ajili yako.
Leo nishamwombaga sana Mungu, sipendi kuishi umri mrefu. Mungu anijalie nisiishi umri mrefu sana ni.
Kama miaka mingapi?
Yaani kama itatokea hata nipo utajiri sasa hivi na nisizidi hata 35 au 40.
Eh.
Kwa nini?
Yaani sipendi tu kuishi umri mrefu.
Sasa miaka 40 ni mzee.
Yaani miongoni mwa ndoto zangu, sina zungumza mimi ndoto zangu, yani katika sala zangu.
Sasa ndoto gani?
Naomba Mungu anijalie niwe bosi. Nzuri pia njia naziona kwa sababu kama unavyoona nimeajiri vijana wengi. Mimi timu yangu ya watu 25 na wote nawalipa. Kina na kwa riziki zinasambaa. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni budget. Yaani budget inatakiwa ujipange sawa sawa. End of the day inakukula sana hela. Kwa hiyo wasanii, lakini cha kuwashauri wafanye kwa nafasi zao.
Sasa inafikia hatua mtu anazungumza kuhusiana na sakata la kifo kama hivi, unajiuliza kwamba jamaa ni nini hasa ambacho kiko nyuma ya pazia. Kweli ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuweza kusema kwamba eti anatamani kufa muda mfupi, yani kwamba anataka kutimiza miaka fulani alafu aweze kufariki. Kwa kipi labda ambacho yeye anaweza kama amefaidika kwa kiasi kikubwa. Of course unajua swala la uhai ni moja kitu ambacho ni zawadi ya pekee sana ambayo hakuna mtu ambaye anapenda iweze kumtoweka. Labda wale ambao unakuta ana changamoto nzito kiasi kwamba anaona no way out, bora nikapumzike. Lakini hata hivyo ni kutokana na changamoto. Lakini kwa nini D Voice anaongea hivi kwamba ni anatamani, alafu ukiangalia umri aliotaja ndio umri mdogo sana? Kuna nini hapa nyuma pazia? Kuna watu nimeona wanasema kwamba huyu jamaa inawezekana kuna kitu sio bure, anajua ni lini huenda akadanja, ndio maana mwisho wa siku akasema kitu kama hicho hapo hivi. Comment yako ni ipi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho D Voice ameweza kukisema? Unadhani kwamba ni kitu cha kawaida tu, kwamba ni ndoto kama ndoto nyingine, au ndio tuseme kwamba huenda kuna kitu ambacho jamaa anakifahamu kwamba ikifika time fulani basi anasepa? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakusogezea hapa hapa on time kabisa.